Kanaani. Wakafika sehemu moja nzuri sana iliyopendeka ng'ambo tu kidogo ya mto Yordani, sehemu inaitwa Shitimu, Hesabu sura 25. Wakaketi hapo hapo, sisomi fungu hata moja, wewe fuatilia yale yasema hapo. Sasa wakafika hapo Shitimu, wakakaa. Sifa za Shitimu, kulikuwa na miti mirefu mizuri inaitwa akasia. Katikati ya hayo hiyo nchi kulikuwa na rutuba nzuri, kulikuwa na hali ya hewa nzuri. Wakaipenda sehemu ile, wakaweka kambi. Na mzee mkubwa Musa siongelela, huyu Musa ambaye ni nabii, akiwa anaweka mipango mizuri kwa ajili ya kuweka mipango sahihi na kuntu, ili wajue ni jinsi gani wanaweza wakaikabili nchi ya Kanaani. Sasa angalia kipindi hiki walipokuwa wameketi, wana wa Israeli wakayasahau mafundisho ya Mungu, na walivyosahau mafundisho ya Mungu, Fanikiwa akasema wakaanza kucheza zeze la mapenzi na watu wa nchi ya Kanaani, watu wa kabila ambazo si za Waebrania, na hivyo wakajifunza tamaduni zao chini ya Balaam. Na Balaam alikuwa na tekniki, akaandaa na sherehe, akawavuta wengi wakaja, akawanywesha pombe, wakalewa, wakaabudu miungu ya kigeni, wakamdharau Mungu wa mbinguni. Somo linasema giza wakati wa hatari. Tuombe. Baba, asante, nena nasi kwa jina lako Yesu, amen. Walipokuwa wakikaribia nchi ya Kanaani, wakijawa na furaha, vijana hawa wakajisahau, maovu yakaingia. Ni kama jinsi ambavyo tunaikaribia mbingu mpya na nchi mpya, ndipo kanisa la Mungu linazidi kuingiza upuuzi na ushenzi katika kanisa lake. Ndipo ambapo watu wanaanza kuyaacha maagizo, ndipo ambapo giza linaikumba dunia. Nataka nikueleze leo nini cha kufanya wakati giza linaingia na ni wakati wa hatari. Nataka tufungue vitabu vyetu. Isaya 60 fungu la pili. Ni fungu ambalo limezoeleka. Isaya 60 fungu la pili. Nani amefika hapo na ana sauti kuu? Anaweza akasoma tu wote wakasikia.
Isaya 60 fungu la pili, maandiko yanasema, maana tazama, giza litafunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzia wewe.
Fungu la pili, hilo tu. Ndio. Zote. Ah, no.
No, nitarudia. Bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako.
Naomba unisikilize mpendwa. Hizi habari za jinsi gani dalili zitakapokuja ambazo zitatuelekeza na zitakazotufanya sisi, mimi na wewe, tuinue vichwa juu tuone ya kwamba mfalme yu karibu, ni miongoni mwa habari ya giza kuifunika dunia. Na Biblia inaniambia mimi na wewe ya kwamba giza linapoifunika dunia halifuniki mtu mmoja, halifuniki Pentekoste, halifuniki Roma, wala si wa Adventista wa Sabato, ila giza litafunika kabila zote za ulimwengu huu. Angalia kinachotokea Danieli 12 fungu la 4. Hamna aliyepata Danieli 12 fungu la 4?
Neno la Bwana linasema, lakini wewe, ee Daniel, yafunge maneno haya, ukakitie muhuri kitabu, hata wakati wa mwisho.
Soma kwa sauti kuu.
Wengi wataenda mbio huko na huko, na maarifa yataongezeka.
Nataka nichukue tu pointi moja maana muda haupo. Na maarifa yatafanyaje? Yatapungua. Na maarifa yatafanyaje? Maarifa yataongezeka. Angalia, ni wakati ambapo kuna giza limekumba kabila zote, lakini ni wakati huo huo ambao maarifa yanaongezeka. Nataka nikwambie, maarifa yanapoongezeka ulimwenguni, tusijifariji ya kwamba katika kanisa la Mungu hayaongezeki. Tusijifariji ya kwamba maarifa yanapoongezeka Babeli, labda Yerusalemu hayapo, eti sisi ni watakatifu, maarifa yametupita kushoto. La, ni wakati huo huo ambapo leo dunia inabuni mbinu mpya. Yaani shetani anachokifanya siku zote, anajaribu kuchukua ule utakatifu, anaweka utakatifu bandia, siku hizi unaitwa ustaarabu. Yaani ile nikifanyaga asori. Anajaribu kutufanya kuonekana wastaarabu mbele za macho ya watu, lakini hatuko wastaarabu mbele za Mungu. Ni wakati ambapo shetani amekuwa na tekniki nyingi Makini mimi na wewe tunapotea. Angalia kanisa la awali lilipokuwa likianza, likakuwa katika kipindi ambacho kilikuwa ni cha giza kuu. Ni kipindi ambacho nuru ndogo sana ilikuwepo, na kanisa linajengwa na mitume, na wakajenga kanisa kwa mateso, wakachapwa viboko 40 kasoro moja, wakachapwa viboko, wakaburuzwa, wakipitishwa uchi sokoni kina Paulo, lakini hawakuchoka, walipita hadi madirishani, watu wakakubali kuifia dini. Na akasema huyo Paulo katika kitabu cha Timotheo wa pili 3 fungu la 12. Na anaweza akasoma hapo Timotheo wa pili 3 fungu la 12. Halo, Bible game turudishe eti.
Pili 3:12 nasema, naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa.
Sikiliza, anasema naam, wale wote wapendao kuishi maisha ya utauwa watafanyaje? Imekuwa ni kanuni ya kanisa la leo. Watu wa Mungu tumekuwa tunachagua vipi vya kushika, vipi tuache. Na hakika ukiona mtu hata anakuja kukukanya habari juu ya kosa lako, unamchukia na kumweka kwenye grupu la watakatifu. Nataka nikueleze hata wewe ni mtakatifu kwa sababu unaishika sheria na imani ya Yesu. Nataka nikueleze leo, mtu akija anataka kuvuta kutoe katika giza, kubali kushika hata kidole chake akuvuta kulete katika nuru. Changamoto ni hii, watu wanapokuwa kusimama kusema ukweli ndipo wanachukiwa. Isaya 30 fungu la 9 na la 10. Tupulize hapo tuone, maana sio mara ya kwanza kuuziwa na watu. Nani amefika hapo? Isaya sura ya 30 fungu la 9 na la 10.
Neno la Bwana linasema,
Linasemaje mteule?
kwa maana watu hawa ni watu waasi,
Watu hawa ni watu waasi, tena ni watoto wanaosema nini?
watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kuisikia sheria ya
Watoto wasiotaka kuisikia kabisa sheria ya nani?
Bwana, wawaambiao waonaji msione, wawaambiao waonaji msione,
Wanasemaje? Wanawaambiaje manabii? Waonaje ambao ni manabii wasione,
na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki.
na manabii wasitoe unabii wa mambo ya haki.
Tuambieni maneno laini,
Tuambieni maneno malaini,
hubirini maneno yadanganyayo.
hubirini maneno yafanyaje? Hawa ndio watu ambao leo wameketi hapa, mimi na wewe. Yaani nikupe siri, usione mtu anajali maombi ukasema huyu anafaa kuwa mwenzi. Ni miongoni mwa watu pia ambao wamenenwa katika habari zake katika Biblia ya kwamba huu wakati wa mwisho watakuwa ni watu ambao wanachagua mafundisho, wanataka waambiwe hey, ila bi wasiambiwe. Kwa sababu gani? Hawataki kuisikiliza sheria ya Mungu, na kwa ujumla ni waasi wa sheria na wako wameketi. Na mimi nawaambia ndugu zangu, nawaambia niwie radhi kabisa, niyaseme haya kwa ujasiri ya kwamba tunapoikaribia Yerusalemu, tunapokaribia kufika katika malango ya Mungu, sio wakati wa kuficha dhambi. Nami mniwe radhi niyaseme haya ya kwamba wewe kijana mwenzangu, msafiri mwenzangu wa kwenda mbinguni, ikiwa kweli tumeamua kubeba mizigo yetu tuelekee katika mji mtakatifu, inatupasa tumkubali leo Yesu Kristo. Inatupasa leo tuisikie sauti yake. Leo shetani tunaona anapojaribu kufanya madanganya makuu, na hata siogopi, kwa maana hata kama nikisema nikawauzi, mniwie radhi, kwa sababu Biblia inanena haya. Hata kama nikasema nikakukera, sio ni ajabu, kwa sababu hata walionitangulia hawakufurahiwa. Lakini kama nimeamua mimi kwenda mbinguni, acheni niyaseme. Kama mnanipiga mawe, mnipige. Sina muda wa kutosha kuelezea haya. Fungu la Timotheo ambalo sita hata usisome, ambalo siku zote limekuwa likituasa ya kwamba sisi tulio jamii ya waaminio tuwe vielelezo kwa wengine, na akatwambia, na nazungumza na kijana wa kike na wa kiume hapa, ya kwamba nikisoma hata katika nyaraka za Paulo katika kitabu cha Warumi 12 fungu la kwanza, na naweza akasoma haraka haraka, maana nimeweka hata hapa kwenye wallpaper yangu naweza nikalisoma. Warumi 12 fungu la kwanza, basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenye maana. Nataka nikwambie wewe kijana ambaye umeketi hapa na unanisikiliza, ya kwamba ikiwa kweli tumeamua kumfuata Kristo, ni agizo lake mimi na wewe tutii yale yote aliyotuonya tuyatii. Lakini ikiwa la, Njia yetu haituongozi kuelekea katika Kanani ya mbinguni, ile inatuongoza kuelekea katika jehanamu ya moto. Leo shetani ameingiza upuuzi. Nikajaribu kufuatilia kwa nini sasa hivi tunahubiri kweli lakini bado hata hatuteswi kama walivyofanya kina Paulo. Kwa nini kweli inahubiriwa lakini mateso hayapo? Nitasoma nukuu moja hapa, kitabu cha Tumaini Kuu, ukurasa wa 34. Inasema hivi: kwa nini basi mateso yanaonekana kuchelewa? Kwa sababu pekee ni kwamba kanisa limekubaliana na kiwango cha dunia. Kwa hiyo haliamshi upinzani. Dini ya wakati wetu sio ile dini safi na takatifu ya Kristo na mitume wake, kwa sababu ukweli wa neno la Mungu haujaliwi, kwa sababu utauwa wa kweli ni kidogo sana katika kanisa. Ukristo umechukua sura ya ulimwengu. Kukiwa na uamsho wa imani ya kanisa la mwanzo, moto wa mateso utawaka upya. Tusibembelezane ndugu zangu kwa kufarijiana ya kwamba suka nywele. Mungu anasema usisuke nywele, nyoa, acha nywele zirefuke kwa asili yake. Tusibembelezane ndugu zangu, eti unavaa mlegezo wakati tunaosubiri Yerusalemu ndio wakati wa kuvaa mlegezo. Tusidanganyane ndugu zangu, tusifarijiane. Kama Mungu ametuita twende Yerusalemu, tukubali kumtukuza Mungu katika miili yetu. Usidanganyike, ukiona mwenzako anaweka wigi katika kichwa chake, wewe weka neno la Mungu na hekima yake isitilike. Ukiona mtu anapaka wanja mdomo wake, mwombe Mungu akupe maneno ya hekima uwaeleze watu kweli yake. Ukiona watu wanapaka mawanja macho yao, acha macho yako yatazame utukufu wa Bwana katika maisha yako. Ukiona mtu anapaka rangi kucha zake ni Mwadventista, muhurumie kwa sababu tunakaribia Yerusalemu. Mwambie ya kwamba vidole vyangu sitapaka rangi, nitavitumia kuyatenda matendo makuu ya Bwana. Ukimwona mtu anavaa mavazi yasiyomtukuza Mungu, sio wakati wa kumbembeleza. Mwambie mimi namuomba Mungu anipe vazi la haki yake, kwa maana wakati ukaribu. Sio wakati wa kucheza tunapokaribia Yerusalemu ya mbinguni. Sio wakati wa kubembelezana, ni wakati wa kusema kweli. Na waambieni ndugu zangu, kama Yesu akija leo, tutashangaa kuona kundi kubwa la watu, hata wengine tumepresent hapa program, lakini hatupo katika makao ya amani. Si ajabu Yesu akatokea leo, hata leo tukipewa vyoo tumlikane hapa. Si ajabu hata asitokee mtu mmoja wa kuyarithi makao ya amani. Nataka nikwambie, wakati ambapo dunia inaelekea mwisho, leo shetani amejaribu kufanya ulimwengu kwa mdogo, anajaribu kufanya ulimwengu tumiliki katika kijiji kiganja chetu, anajaribu kufanya ulimwengu uwe mdogo sana kiasi kwamba vocha shilingi 500 unaweza ukaenda hadi Marekani hewani. Zamani za kale watu walikuwa wakihama, wanatoka vijijini wanaenda mjini, lakini leo nakwambia dunia kwa sababu ya maarifa kuongezeka, Daniel ametuambia sasa inahama inaenda kuishi hewani. Na watu leo wameanza hii mitandao ya kijamii, wana majumba yao huko wanaishi. Yaani ukiona mtu ana account Facebook ni sawa na mtu aliyejenga huko, ana ajenda zake, anaposti picha. Mwingine atakiwa bathroom anaposti picha, upuzi unawekwa huko. Nikafuatilia nikaona tuko watu wengi sana katika ulimwengu wa leo, zaidi ya watu bilioni 7.5, lakini nikaona 1 ya 7 ya watu wote wanatumia mitandao ya kijamii. Yaani ni kusema hivi, tena sio ya kijamii tu, hawa wanatumia YouTube. Yaani ni kusema hivi, bilioni 1 na pointi kadhaa, hao watu wanaishi hewani. Na uko hewani kila leo unapoingia utaona kuna trends. Watu wanazidi kuweka vitu vyao katika familia zao. Kila mtu ana akaunti yake, kila mtu ana akaunti yake. Wanaposti picha za utupu, hawa ni umbea, hawa si vichekesho, lakini watu hawaposti hata neno la Mungu. Maarifa yameongezeka kiasi kwamba sisi tunajinusuru na kujiona ya kwamba sisi watakatifu. Ni kama vile hatutumiagi YouTube. Nani hatumii YouTube hapa? Nani haingiagi YouTube? Nione. Nani hana simu janja? Nani hana simu kwenye simu yake ya smartphone? Nani hana Biblia? Nataka nikwambie rafiki yangu unanisikiliza, tuko katika wakati unaotisha sana. Tuko katika wakati ambapo tunataka kutawaliwa kuanzia kisaikolojia, tutawaliwe hata kimwili, tutawaliwe hata hali zetu za kiroho zilale usingizi. Ni wakati wa kuamka na kuvua vazi la uovu, tumwambie Yesu atukabidhi vazi lake la haki.
Leo ulimwengu huku mtandaoni ukiingia watu wanaombana marafiki, wewe unakuta mtu ana marafiki kama 5,000 lakini hamna hata mmoja amjuae. Ni maarifa yanaongezeka katikati ya giza. Watu wanaombana uchumba leo hewani kwenye mitandao ya kijamii, watu wanauziana vitu, wale wanakwambia simu nimenunua mtandaoni. Dunia inahama, inaenda kuishi hewani, na sisi wakazi tunaoishi hewani tumeketi hapa. Nataka nikwambie kama Mungu ametuita sisi watu tuwaonyeshe nuru yake, na nataka watu wamuone Mungu, watu wanataka wamuone Mungu kupitia matendo yetu. Ni sharti hata huko nako tukaangaze, huko nako twende tukamlike. Unapoifungua Facebook yako, wengine wanapoposti nywele, posti fungu ya kwamba Yesu anaokoa, itangaze kweli yake. Tuko katika wakati ambao ni habari mbaya zinavuruga kanisa letu. Ni wakati ambapo hakuna hata ahueni ya kwenda kujificha. Ila Mathayo 24 fungu la 14 inasema habari njema itahubiriwa wapi? Ulimwenguni kote. Kwa katikati ya giza, katikati ya maarifa mengi, bado habari njema ya Yesu itahubiriwa. Na nawaambieni ndugu zangu, ikiwa kweli tunaamua kwenda Yerusalemu ya mbinguni, tuyache matendo ya giza, tuihubiri neno lake. Sio lazima mtu aje abatizwe. Biblia inatutaka tuhubiri, aelewe asielewe ni juu yake. Wewe hubiri kazi hiyo, kwa maana sio yako. Waambie watu neno la Mungu. Nikaenda kufanya uinjilisti sehemu fulani, nilikuwa na uinjilisti baadhi hapa sitawataja. Nikakuta familia ambayo ilikuwa na maswali mengi na inahitaji majibu. Na ilipokuwa ikisema, baba ananiambia ya kwamba utakaponijibu tu haya maswali yote, mimi na familia yangu tutakuwa Waadventista. Tulijibu maswali haya mengi, tukayajibu, na mke wake amesoma hapa Mwenge miaka kadhaa iliyopita, ila wanaishi maeneo fulani hivi. Akauliza maswali yote, habari za kunena kwa lugha. Mama yule mwanamke akauliza, vipi habari ya hizi nywele? Tukamjibu, tukampeleka katika andiko. Yule mama siku inayofuata tulikuta amenyoa. Lakini nashangaa sisi wabeba nuru ndipo wakati wetu umefika. Mungu atusaidie. Mimi nakwambia tu kweli, sikufichi. Ikiwa wewe ni mdada ambaye unakuza nywele kwa kuzisuka, bado rudi katika msingi wa maandiko. Mungu atuokoe pamoja nawe. Ikiwa wewe umeweka rasta na kichwani huoni hata nuru ya Mungu, bado nakwambia unayo nafasi kabla Yesu hajaja. Toa. Ikiwa wewe bado unajificha ficha, unasuka siku sita ya saba unajifanya unafunua umezipini, Mungu hadhihakiwi. Toa. Ikiwa wewe ni kijana bado, mimi na wewe mwenendo wetu haujakaa vizuri, hata tukiambia rekebisha kidogo suruali yako inakuwa shida. Tunataka tuvae suruali ambazo hata tukinyeshwa mvua hatuwezi tukazitoa. Mungu atusaidie leo tufanye matengenezo mapya na yeye. Mimi nakwambia kwa sababu nakupenda. Nikigeuka kushoto na kuona wewe, nikigeuka kulia na muona mwingine. Sisi sote tu jamii ya wateule, tukubali mafundisho yake. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Sitamani niendelee sana, ila wewe ni nuru, mimi ni nuru. Tumbebe Yesu Kristo, tuyaache yote ya dunia, kwa maana wakati u karibu sana. Bwana awabariki.